Unaosemekana unaitwa Mtaa wa Uhuru, pembezoni ya Mlimani City pamoja na nyuma ya iliyokuwa ikiitwa Meeda Bar. Na hapa tupo kwenye chumba ambacho mwili wa marehemu ambaye anaitwa Aisha mwenye umri wa miaka 40, ni mama mwenye watoto watatu na inasemekana ni mkazi wa Bagamoyo, lakini shughuli zake za kutafuta maisha amekuwa akizifanya hapa. Sasa leo alfajiri ya leo kama alivyosema mwenye mmiliki wa GESTI hii, mwenyekiti pamoja na mashuhuda kwamba taarifa zilitokea kwamba alikuwa akitafutwa haonekani, na baadaye kuingia kwenye chumba hiki wakakuta mwili wake tayari ameshapoteza maisha na ana jeraha sehemu ya mbavu pamoja na kukutwa kisu chenye ncha kali pembeni. Tayari madaktari walikuwepo hapa na tayari pia mapolisi walikuwepo hapa kwa ajili ya uchunguzi, na tayari wameshachukua mwili kwa ajili ya kuendelea kuchunguza zaidi. Sisi Global TV tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kukueletea yaliyotokea hapa, yanayojiri hapa, na baadhi ya mashuhuda tutaongea nao kwa ajili ya kutueleza wamemfahamuje marehemu, mara mwisho walimuona lini na nini kinaendelea. Endelea kutazama Global TV. Mimi naitwa Zaliam Adam Tabuyanja, nyuma ya kamera ninaye Zakaria. Okay. Tukio limetokea saa ngapi?
Kiukweli sifahamu, ila tumepigiwa simu asubuhi hii. Tumepigiwa simu rafiki yetu amefariki. Kweli tulivyokuja hapa tukakuta tayari tukio lishatokea, ila hatujui saa ngapi.
Huyu alifariki ni rafiki yako?
Eh.
Ni binti?
Eh.
Ana umri gani?
Kwenye miaka 40 hivi.
Ana watoto?
Eh, ana watoto.
Ni mkazi wa hapa Dar es Salaam?
Ndio.
Anakaa hapo guest?
Hapana. Yeye anakaa Bagamoyo na mji wake na ana mji mwingine Gongo la Mboto. Ila shughuli zake ndo ziko huku.
Anafanya kazi gani?
Kiukweli kwa kazi ni wadada poa.
Eh?
Ni wadada poa.
Wewe umemfahamu kwa muda gani?
Nina miaka kama 10 namfahamu. Kama 10 namfahamu.
Na mara nyingi amekuwa akilala kwenye hiyo guest?
Mara nyingi ni yeye akija anakaa siku 3 siku 4 afu anaondoka. Mara nyingi anaishi humo.
Mara ya mwisho kuonana naye ilikuwa lini wewe?
Mimi kiukweli mara ya mwisho naweza nikasema kama miezi 3 4 iliyopita. Ndio mara ya mwisho kuonana naye. Sikumuona tena mpaka leo.
Na labda pengine baada ya kupata taarifa watu ambao walikuwa naye karibu jana wanalizungumziaje tukio? Ni nani ambaye amefanya hilo tukio?
Kiukweli mpaka sasa hivi watu wako katika sintofahamu, kwa sababu yeye ni mtu ambaye kwa maisha ya hapa mtu akija akipigiwa simu anaenda kwa mtu wake. Kwa hiyo alitoweka usiku akidai amepigiwa simu GESTI, kwa hawakumuona tena.
Usiku wa lini, wa jana?
Wa juzi. Juzi kuamkia jana. Jana hatukumuona siku nzima. Hawakumuona ni siku nzima mpaka usiku mwenye GESTI mwenyewe alivyoona mbona huyu mtu atoki, ndio ikabidi agonge, kugonga kuchungulia, ndio akakuta hiyo ajali.
Wanasema ni nini kimetokea?
Kinachodaiwa kwamba ni alikuwa na mtu, kwamba wamekuta kisu chini. Kwa mpaka saa hizi hatujui ni nini, lakini wanadai wamekuta kisu.
Kwa maana hiyo amechomwa kisu.
Eh.
Maeneo gani?
Bado hatujaambiwa, ila walioingia ndani kushuhudia ndio anasema hivyo.
Kwa wewe kwa upande wako kutoka umemfahamu marehemu kwa huo muda wa miaka 10, labda unaweza kumzungumziaje?
Kwa mimi binafsi marehemu namjua, sijawahi kukwazana naye kiukweli. Lakini kwa maisha ya hapa Sinza, kwa jinsi tulivyokuwa tunaishi zamani, hapa watu wamekaa kwa visasi. Yaani mtu unaweza ukakwazana naye kidogo akatafuta njia mbadala ya kufanya. Au mtu anaweza akawa wote ni watafutaji kweli na sehemu hii haijaruhusiwa kihalali, lakini mtu unaweza akawa ameishika sehemu ya kutafutia hela, basi ukigombana naye uingii. Kwa hiyo kwa upeo wangu mimi nachukulia kama vile labda wale ambao wamezuiliwa kuingia hizo sehemu wanaweza wakafanya, kuna ile utaona ndio anatokea mambo kama hayo.
Kwa hapa kuna watu ambao ndo eneo lao
special, yani huyu akisema uingii uingii, ukisema ukai ukai, babu mfukuze huyu unaondoka. Sasa ukiangalia mtu ana watoto watatu wanne, Watano, kazi hii ndo kazi yake. Afu leo unakuja tu unamwambia mtu hapa usiingie, na mtu anaambiwa usiingie. Unafikiri nini kitatokea?
Kwa alikuwa na visasi na watu.
Hapa watu wanaishi kivisasi. Hapa watu wanaishi kwa visasi, lakini kwa marehemu kiukweli sijaiona. Sijawahi ona, lakini huwezi kujua. Yaani hao ndo maisha ambayo watu hapa wanaishi.
Na wewe unafanya kazi gani hapa?
Mimi kiukweli zamani nilikuwa hapa niwe tu mwazi. Lakini sasa hivi ninaenda mwaka na niko nyumbani.
Umeacha Kitu gani labda kilikupelekea mpaka ukaamua kuacha?
kabisa. Mimi na watoto wakubwa ambao nimezaa. Sasa leo unakuja huku na watoto zako wasikie, kiukweli niliona sio sawa. Na ndio maana nilisimama.
Kwa upande wako labda ambao bado wanaendelea na hii kazi, unawaambia nini?
Mimi kwa upande wangu hii kazi kwanza naweza nikasema
tuseme sio kazi, ni kama kujidhalilisha.
Na ndio maana nilikuwa naenda huko. Kwanza sio kazi. Pili tulikuwa tunaomba, sababu na mimi pia ni mmoja wao ambaye nilisimama. Kama kungetokea msaada labda wakaja wale watu ambao labda wakukopesha sehemu kama hizi, wakawakusanya wadada wakawapa at least hata mikopo, hii changamoto ingepungua. Lakini ukiangalia leo hii mtu wanaopeana mikopo ni wenyewe kwa wenyewe, unafikiri kazi itapungua?
Kwa upande wako ulikuwa umekaa barabarani kwa muda gani?
Muda mrefu sana.
Inafika miaka mingapi?
Hata 15.
Sasa toka umeanza ulikuwa upate hizo pesa za kuacha labda ukaenda kuanza biashara nyingine?
Yaani iko hivi. Hela iko hivi, unasema hivi, kwa nini nifanye biashara wakati napata hela? Nikija napata hela. Ndo pale roho inapoenda kusema kwamba ngoja niendelee na hii kazi. Lakini linapotokea janga kama hili, ndo pale mtu anapokaa akakumbuka. Lakini tunapoanzisha vikundi, na maanisha kwamba vitakuwa endelevu. Alafu kuna ile kukamatwa, kuachiwa, ile nayo mbaya. Mtu anajua nitakuja, nitakamatwa, nitaachiwa. Lakini ingetolewa ile adhabu kali kali ambayo mtu hata akikumbuka kwamba mbona mwenzangu sikapotea miaka 3 4, sidhani kama kungeendelea.
Anaitwa nani marehemu?
Aisha.
Aisha nani?
Tulimzoea kwa jina la Asha, tulikuwa tunamzuita Aisha Macho.
Picha yake unayo?
Hapana, sina.
Mimi hapa nilimuona Jumapili mara ya mwisho, alikuwepo na marafiki zake. Mimi nimekuja tu kutembea tembea zangu, nimekuta pale nikawapita kwa sababu na